Ninachokitaka uniambie ukweli. Sitaki uniongopee. Umelala wapi mpaka unarudi asubuhi?
Sasa ukweli si nimeshakwambia kwamba nilikuwa na Kevo. Si nilikuwa kwa Kevo.
Mpigie Kevo.
Ah, wewe naye mke wangu unakuwa mbishi mbishi bwana. Sasa nimpigie ili wewe. Kwa hiyo muamini Kevo au?
Hodi.
Nani?
Kevo hapa.
Ah, karibu. Pita Kevi. Bora umefika mwanangu. Eti jana mimi si nilala kwako? Mwambie mke wangu.
The size jamani.
Salama.
Eti shemeji samahani. Jana Kevo alala hapa kwako.
Eti mimi si nililala kwako?
Mimi si nilala kwako.
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli. Wewe usitukane matusi hapa. Usitukane matusi babu, babu. Usitukane.
Habari kaka.
Safi, mambo.
Safi.
Karibu.
Asante, nina mzigo wako kutoka Zama Classic Shoes.
Ndio.
Hii ni zawadi nimeagizwa na mpenzi wako nikuletee.
Mpenzi wangu?
Ehe. Kwa hiyo sasa zawadi yetu hii hapa. Kwa hiyo inabidi utaje jina la mpenzi wako. Ukipatia tunakuachia zawadi hii, na yuko hewani sasa hivi anakusikia.
Ah, huyo mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Ah, si mpenzi wangu umesema? Sasa nimtaje jina hili vipi yani?
Mtaje jina akusikie kwa sababu yeye kakufanyia kama surprise, nataka umtaje jina.
Akinisikia ndo nichukue. Ah. Happy. Happy. Eliza. Yoi.
God have mercy upon us.
Dada, ungeongea basi akakusikia, labda anaweza akajua jina.
Baby.
Ongea tena akusikie.
Honey.
Ah. Baby Nasla.
Ndio, una haya wewe. Nasla ndo nani? Kumbe una wanawake wengi, una wazimu wewe bwana wewe, una haya hatari ya Mwenyezi Mungu. Dada, sikia nikwambie dada. Hivyo viatu naomba kampe huko tena makopo barabarani. Usimpe wewe mwanamjalana huyu. Mimi Nasla.
Ah, nani?
Mimi Nasla. Kelele mdomo umekupoza utafikiri umemezana nilio mata. Usimpe hivyo viatu dada.
Umesikia Aisha? Yaani ipo hivi.
Usimpe hivyo wewe pia nikwambie dada, hivyo viatu naomba rudi na sasa hivi. Sasa hivi.
Ah, yaani usi baby.
Aya, asante.
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli.
Naonekana ndio maagizo nilopewa.
Wewe usitukane matusi hapa. Usitukane matusi babu, babu.
Shem. Mbona unashangaa TV tena wakati umeniita?
Ah. Napendaga tu washikaji. Sasa shemeji, mimi hapa nilikuwa nimepiga windo akili yangu.
Let's have it. Let's have it.
Menejea kitu kimoja.
Let's have it.
Wewe shemu upo sawa?
Mimi niko sawa, sina tatizo lolote.
Upo sawa kweli?
Nipo sawa.
Ujue bwana, yule mimi ni ndugu yangu kama unavyoona namuitaga kaka. Sawa? Mpaka mimi kaniacha hapa. Ina maana ananiamini? Ananiamini. Sawa? Kwa hiyo wewe tatizo lako lolote niambie mimi, wewe uko sawa?
Mimi niko sawa, nikikuwa na tatizo lolote nikikueleza shemeji.
Mwaka huu ujue unaenda mwaka huu shemeji.
Najua.
Sasa mbona usemi chochote na mimi nipo tu hapa, si tupo wawili?
Tupo wawili ndio.
Sasa mbona wewe uko sawa kwa hiyo?
Shemeji, wewe unahisi mimi nitakuwa na tatizo gani?
Ah, tatizo lolote la kimwili bwana. Au wewe unamchiti kakaangu? Haiwezekani bwana, wewe nusu mwaka, mwaka unaenda kuisha huu. Hausemi chochote, kaka hayupo, wewe upo tu. Eh? Wewe utakuwa sawa kweli kwa aliye? Wewe niambie, mimi si mdogo wake. Eh? Natimiza haja basi.
Wewe unakaa kaa kimya.
Naomba unisikize shemeji, mimi nakuheshimu na mume wangu kwa kuamini mpaka kukuacha wewe hapa nyumbani. Sitaki tabia hizo za ajabu ajabu.
Sasa mimi si nimesema kama wewe utakuwa na tatizo niambie, kwani kuna shida gani? Kuliko wewe kujikaza mwaka unaisha huu. Huo ni mwaka unaisha.
Mimi sio chizi, mimi na akili zangu timamu. Najua mume wangu ameenda kupambana na ni atarudi. Najua kaenda kazini.
Wewe sasa unajipambania vipi shemu? Situpote hapa.
Wewe ya kwangu yanakuhusu nini? Kwa nini usijali vitu vingine vya hapa ndani, umeme, chakula na vitu vingine, ujali vitu vingine?
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli.
Niko sawa.
Wewe usitukane matusi hapa.
Haya. Kama unamchiti kaka nasema.
Usitukane matusi babu, babu. Usitukane matusi.
Mimi bana hamna. Huyu inabidi aambiwe ukweli.
Yule akubaliki ukweli. Wewe unamjua NANGA wewe? NANGA akubaliani na ukweli hata kidogo.
Sasa mtu si ndio unamwambia ili uone kama anakubali au anakataa, si unamwambia, si jambo la kumwambia mtu hilo. Sasa wewe unashindwa kumwambia, sasa wewe mtu anakubali vipi ukweli sasa bila kuambiwa? Mtu anatakiwa aambiwe ili akubaliane na huo ukweli wenyewe. Sasa ukikaa kimya, maana si ndio unakuwa unafiki huo? Huo si ndio unafiki wenyewe? Sasa unakuwa ushikaji uko wapi sasa? Hapo kunakuwa na maana gani ya ushikaji kama tumekalia unafiki? Mtu anapotea, tunashindwa kumwambia ukweli eti kwa sababu hakubaliani na ukweli. Na unampimaje mtu kifua chake?
Basi baba, mbona sasa unatuchamba?
Wewe unajua mimi nahimili vitu vingapi?
Hebu mwambie basi.
Sasa bora si ungesema sasa, mtu kama kuna jambo la kusema unatakiwa useme bwana, ndugu yetu, 1 2 3 atakubaliana na ukweli. Na maana wewe sasa unanipimia mimi.
Basi.
Ah, huyu anakuwaga sio mvumilivu.
Mambo gani hayo? Swala la uvumilivu nalijua mimi ndo najua kipimo chake.
Hebu basi basi.
Wewe sasa kuongea bwana ambako unasema mtu sio mvumilivu.
Na unajua huyo mtu alikuwa anataka kuambia ukweli ni nani?
Sasa si ndo mtu aseme? Mtu si ndo aseme?
Huo mtu ambaye alikuwa anataka kuambia ukweli ni wewe.
Wewe vipi?
Na huo ukweli tunataka kuambia wewe ni ukweli kuhusu mkeo.
Sasa ndio sema sasa. Ah, kiwango kajiji.
Wewe sikiliza sasa ipo vipi?
Mimi naomba kwa hivi. Mimi pambanaji mmoja na pambana. Mimi natafuta maisha. Mimi naenda kitu kwa ajili yake. Mimi nafanya
Sikiliza, yani ipo vipi?
mimi mke wangu hata.
Wewe.
Mimi najua mimi nikwambia kitu kimoja umesikia?
Ah, yani
Mimi nimegombana na familia kwa sababu ya kusema vipi mimi naishi na huyu mtu.
Sasa sikia basi, hebu sikiliza tunataka kwa
Mimi niko radhi familia yote itenge kwa sababu ya huyu mtu.
sasa.
Sikiliza, hebu mueleweshe basi.
Ah, sioni faida kuishi.
We NANGA.
Wewe hebu sikiliza.
Sioni faida kuishi.
Wewe. Wewe hebu tulia basi, hebu tulia basi. Unalia nini sasa?
Mapenzi yanauma hujui.
Sasa unalia nini mapenzi yanauma? Wewe unataka tukwambie ukweli?
Mapenzi yanauma.
Sasa sikiliza. Ah,
Hebu tusikilize basi. Shemeji alikuwa anatafuta frame na frame yenyewe hajaipata.
mkeo huyo.
Mkeo ndio tunataka kuambia hicho.
Ah.
Sasa mambo simngesema toka mwanzo.
Sisi
Yaani nyinyi mmeshindwa kuongea vitu vitoka mwanzo mpaka mnaanza mnaongea vitu kwa mafungu mafungu ili mradi tu.
God have mercy upon us.
Sasa unafiki na umbea huo. Nyinyi mngeanza kuongea toka mwanzo. Kwani msingesema toka mwanzo kwamba bwana hapa mama mtu alikuwa anatafuta fremu, mama mtu alikuwa anatafuta hivi, mama mtu alikuwa anafanya hivi. Nyinyi mmeanza tu mnaanza kuongea na vitu vya unafiki. Wanaume mmekaa mmeshindwa kuwa, yaani wanaume baba wazima wenye ndevu mmekaa sasa mmekosa jambo la kufanya, mnaanza kutafuta ufitini.
Sasa hapo unatutukana bwana NANGA.
Sio kutukana, huo umbea na unafiki. Mmekalia mwalilola tena.
Tunasauliana Tunasauliana, si ndio?
Ah, basi ndio kapigana ila ndio hivyo tu.
Tunasauliana ina majukumu tunayofanya, si ndio?
Haya kaka.
Wewe si umesema kwamba ukweli unaweza kuumia.
Basi kaka. Ah, wanaume mbea jamani.
Toka. Toka hapa.
Haya sawa.
Sisi na wewe nani mwanaume? Mwanaume gani ambaye huwezi kuhimili ukweli? Toka.
Yeah!
Kwa ndio hivyo blaza, kama nilivyokuelekeza. Sijui unanisaidiaje.
Kiukweli sijajua kwa sababu mimi pia sio mwenyeji sana maeneo haya, mimi nakuja na kutoka. Lakini nitajitahidi kadri ninavyoweza ili nione nawezaje kumsaidia. Usijali, ni issue tu ya kawaida tu.
Nashukuru sana kunisaidia.
Josi.
Blaza.
Vipi?
Safi.
Sema huyu nimeshaonana naye ndo amenielekeza kwako.
Bana, nilikuwa
Mmemalizana au?
Ukikosha naye?
Nishaonana naye huyu.
Huyu nilikuwa naangalia namna gani ya kumsaidia kwa sababu nilikuwa sijapata bado namna nzuri ya kuweza kumsaidia, nilikuwa nasubiri.
Au Samahani, ngoja nijaribishe na pale nione.
Vipi? Wapi?
Huyu hawezi kusaidia chochote.
Wewe unaenda kwa huyo?
Nitaka nijaribishe
Hawezi kukusaidia chochote. Achana naye huyo.
Kuna habari gani? Kuna nini? Inaendelea nini?
Hamna chochote kinachoendelea.
Wewe nani? Umefanya nini? Mwizi.
Sasa wewe unamuuliza kama nani?
Sasa mimi tukakaa tu ndevu zimefungamana fungamana. Wewe mwizi?
Sasa wewe ndio unajua.
Wewe.
Wewe.
Hao walikuwa wanne au mmoja au ndio yule ndo kaiba kuku.
Nakwambia. Unaona kinachotokea sasa.
Kuna hilo tatizo.
Alafu wewe.
Wale anaangalia huko bondeni.
Asante.
Karibu bwana.
Alafu baby. Kuna kitu nimesahau.
Kitu gani tena baby?
Hivi hapa kuna maduka karibu?
Sasa maduka unahitaji nini eh? Kama soda zipo, juisi zipo, hata bia zipo kwenye friji, hadi maji ya baridi hapo.
Baby, nilikuwa nahitaji mkate.
Mikate ipo, kuna ile mikate mikubwa, kuna ile mikate ya scones midogo, kuna chapati za maji.
Sio hizo bana. Nilikuwa nataka mikate ya watu wazima.
Yaani?
Yaani namaanisha nilikuwa nahitaji pedi, nipo kwenye siku zangu.
Oh. Sasa hapa maduka yapo mbali. Maduka yapo mbali kweli. Sema hapa ngoja nimcheki bodaboda. Ngoja nimcheki boda. Wa. Emu njoo mtaani hapa. Njoo mtaani. Sasa huyo anakuja anakufuata afu anakupeleka dukani.
Sasa kwa nini usingemwambia tu aje nayo?
Kijiweni alipo yeye maduka hamna kabisa. Bora aje akuchukua afu akupeleke akurudishe hapa tu enjoy.
Sawa basi hamna shida.
Njoo mtaani hapa.
Afu baby. Kwa nini simu gani?
Hiyo si Itel hiyo, toleo jipya hiyo. Inaitwa A100C. Tena hii hapo muona msimu huu wa sikukuu wanaitoa yani kwa bei punguzo, afu unapata hadi na zawadi.
We.
Hadi kwa mkopo hiyo. So lazima uwe na cash, kwa mkopo unachukua hiyo.
Nzuri, na muonekano mzuri afu nyembamba.
Nasikia oni huko. Takuwa kashafika.
Kafika.
Umefika? Panda. Panda baby, panda. Jitahidi, jitahidi. Wampeleke juu hivi. Kwenye maduka maduka nini ukamwacha. Anakupeleka. Oya, sikia sasa. Asirudi huyu. Sawa, asirudi.
Aya, baadaye. Nageuza sasa hivi.
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli. Wewe usitukane.
Kwanza happy birthday mpenzi wangu.
Asante.
Yaani ulinipa zawadi kubwa kwenye birthday yangu mpaka nikajua nikupe nini. Sijui nikupe dunia. Yaani nikasema sijui nikupe zawadi gani, moyo wangu unajua zawadi gani nitakupa, lakini nikaona
Mimi ndo nilikupa ile simu eh. Itel ile.
Uyacha ina baruza hizo picha. Basi ndo nikajuza nikupe zawadi gani, labda nakosa, yaani nakosa hata nikaona hata nikupe nini. Bado haitachukua, yani haitoleta thamani. Sio kwa ajili ya ile simu, ila tu vitu unavyonifanyia vyote nikaona bora nikupe kitu ambacho kitadumisha upendo. Yaani utakumbuka kwamba upendo wangu Upo hapo, yani kila kitu, yani kitu ambacho kinamaanisha mapenzi na upendo.
Kabisa.
Fumba macho basi.
Mm.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get
Mbona kama unaona hivi?
Jamani, simu.
Haya, surprise.
Oh shit. Okay.
Umeenda wazimu wewe. Nikuokotee mawe. Taandike hapa hapa.
Ah, hii ndo zawadi.
Eh.
Mimi nikuletea nini?
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli. Wewe usitukane matusi.
Umefurahia lakini zawadi?
Eh?
Umefurahia?
Eh.